Mimi kwangu mimi nimeona safi tu. Narudia tena, huu ni mwezi mtukufu. Si ndio? Mwezi mtukufu wenyewe anasema na ni Mwenyezi Mungu anasema au kitabu kinasema au Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwezi kama huu uchawi hauna nafasi. Mwezi huu mganga akikwambia njoo nikufanyia kazi ndio kuibia. Allah kashafunga majini, mashetani wote ameweka kwenye kibubu. Huu mwezi uko free bot kwenye kila kitu. Ametuachia sisi tufunge tumuombe yeye. Kwa hiyo huu mwezi mganga, padri, shehe, Yahya sijui shehe nani sijui au sijui nani, huu mwezi ukiambiwa njoo nikuombee anakuongopea. Huu mwezi Mwenyezi Mungu kafunga milango yote, mageti yote ya watu wabaya, kawafungia ndani mpaka mwezi uishe. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wa kwangu mimi Baba Levo, si ndio bana? Mimi sioni kama kuna shida kuwa msemaji wa Konde Gang hasa kwenye mambo ya michezo. Nimezungumza mara ya kwanza. Sawa bana? Tunatengeneza jedwali la huu mwezi kuwa sehemu moja tuitafute pepo. Umesoma sijui mambo ya beef kwenye huu mwezi? No. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kusema kwamba hatujapendezewa na Baba Levo kuwa msemaji wa Konde Gang. Sawa bana? Unajua ukitaka kujua Konde Gang ni kubwa ndio vitu kama hivi.
Sio kama Baba Levo anajikomba komba Konde Gang.
Hamna aliyejikomba. Yaani ukisema tunajikomba hata mimi usomi wangu utakuwa naipeleka tofauti. Nikisema najikomba nitamkosea Mungu. Nimekuambia kwenye huu mwezi hatuwezi kuongea vitu vya hovyo. Lazima tu balance story. Baba Levo amekuwa msemaji wa Konde Gang FC kimichezo.
Sio Konde Gang Music.
Sio Konde Gang Music, no? Sawa. Na Konde Gang Music, si ndio bana? Hamna msemaji. Upo.
Hakuna hata msemaji.
Hii nataka niiweke wazi. Konde Gang Music hamna chawa, hamna msemaji, hamna mlopokaji. Sawa. Konde Gang Music, sawa bana? Tupo kwa sababu ya kuwakumbusha watu pale walipokosea. Upo. Na tungesema hapa, tungesema kwamba kwa nini asingekuwepo Mwijaku? Mwijaku iko Clown, umeshasema kuna Clown FC, si ndio bana? Sasa Mwijaku anakujaje kuwa nini kuizungumzia Konde Gang FC? Na ndio maana tumemchukua Baba Levo, maana Wasafi FC haipo. Sawa? Ndio maana tumemchukua Baba Levo awe msemaji wa Konde Gang FC kimichezo, si ndio bana? Huyu Baba Levo, na ndio maana nimekuambia Baba Levo ni kihele nani, Mwijaku ni kihelehele kwa sababu yeye ipo team, ipo King Music, ipo Clown Music, si ndio bana? No, iko King FC, si ndio bana?
King.
Yes, Kings FC na iko Clown FC, si ndio bana? Kwa hiyo huyu naye aje Konde Gang FC, sio kweli, hatuhujumu
Kwa hiyo unaona kabisa nafasi ya Baba Levo pale katika usemaji wa Konde Gang FC itafiti.
sana. Na simuona imefiti mpaka sasa hivi. Sasa mwambie pale boss, tajiri, hebu mwambie kabisa onekane mimi nashoboka hapa. Mimi nani? Akamwambia ndio msemaji wetu. Yaani anataka tiki. Isionekane mtaani, shobo tu, shobo sijui nini, sijui nini, sijui nini. Na ndio maana Baba Levo akaona hapa mimi nitaongea, mwisho wa siku comment itakuwa hii moja. Shobo. Ndio maana akamuuliza Hamo, hivi mimi hebu mwambie kweli mimi nani hapa? Akamwambia wewe msemaji, ili comment ile iende sawa. Maana sije kuonekana shobo, shobo. Kwa hiyo Harmonize pale amepitisha tiki kwamba huyu ndio msemaji wa Konde Gang FC. Kwa pale baada ya Samia Cup kwisha, kila mmoja anapambana na hali yake. Yeye na mapua kama mimi anaenda upande wake na sisi mapua yetu yanabaki huku huku. Yes.
Lakini watu walitamani kuwaona nyinyi, wewe, Abi Kubanga, Pimbi, Ustaz Juma na wengineo, lakini
Mechi inayokuja kwani si bado mwezi, si bado mbichu. Leo ndo kwanza chungu cha 9 kama sikosei, si ndio? Bado mapema ndugu yangu.
Sema mechi ya Konde Gang.
Sawa. Mechi inayokuja kwani mechi tumempiga mtu 4-2? Ndio mechi ya kwanza eh?
moja.
Si ndio? Mechi ya pili tunambaluza mtu. Hiyo mechi ya pili mtatuona. Utatuona mimi Kubanga au sababu na Pimbi. Ustaz Juma namsoma kidogo, yuko busy, yuko Kenya na hisi.
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa kama nani?
Eh?
Kwa mashabiki nyinyi.
Nani? Si tupo kama familia. Tupo kama kamati kuu. Kwani kwenye klabu kuna msemaji, kuna kocha msaidizi, kuna kamati kuu, kuna meneja, kuna uhasibu, kuna kila kitu. Au sio bana? Kwa hiyo mechi ya pili mtaona sisi tunagaragaza sehemu gani? Mtatuona pale pale. Si hapo kidongo chekundu? Hapo kwa Kikwete.
Sio kwa Kikwete.
Wapi pale?
Mikocheni pale.
Mikocheni kwa nani? Mikocheni uwanja wa nani?
GSM pale.
Ule uwanja wa JSM? JSM na uwanja? Sisi tungefanya mazoezi sisi. Eh?
Ule uwanja kwa ajili ya watu ambao mazoezi.
Simba na tufanye mazoezi pale.
Nani?
Sisi.
Ule ni mdogo, sio kwa timu.
Pale na Victor ni pakubwa wapi?
Kule ujue Avic Town pamejificha.
Nisikilize. Hatuna uwanja. Tuna sehemu ya kufanya mazoezi. Sawa? Nimekuambia mechi ya pili tupo. Tena mwisho jana tumetoka kuongea mimi, Kubanga na Pimbi. Lazima tuonekane pale. Na tupo kwenye jezi. Inawezekana mimi mwenyewe nikakuwepo kwenye namba, nikachukua shilingi 9 pale, kama Ateba, MANAGER DING'ANO achukua kama nini nani shilingi 9 Yanga achukua nani?
Sasa anachukua Dube.
Dube,
Mimi nitakuwa Dube pale. Au sio bana? Pimbi anachukua Kibwana Shomari namba 2.
wewe
Kwani tumekuja kuburudisha pale?
acha mambo yako.
Pale sipo taji kombe taji nini? Pale tumekuja kuburudisha, kupotezana mawazo au sio bana, kuwekana sawa ili mradi mwezi uishe salama, au sio bana? Kwa sababu Samia Cup maana yake ni kuburudishana, au sio bana? Kusahau kidogo maovu. Kwa hiyo mechi ya pili unaweza kanikuta mimi nacheza shilingi 9, Pimbi kachukua shilingi 2, Kubanga kachukua shilingi 10. Mimi 9, Kubanga shilingi 10. Safi. Inawezekana. Na yani ni swala muda tu.
Kuna kauli ambayo Baba Levo alisema kwamba kama Konde Gang FC ni kwamba hatushindani hii pesa ambayo imewekwa. Ni kwamba sisi tunakuja kuburudika kama unavyosema kwamba.
Na heshima, yani kupeana heshima na kuburudika, sio bana, na kutoana stress kidogo, au sio bana, na kupoteza muda na kupoteza muda wa daku. Maana tukitoka hapo ukaenda kuoga ni mwendo wa daku, tunakula na lala. Au sio bana? Ya inshallah kwa hiyo mechi ijayo mtatuona na msishangae mkatuona uwanjani tunapasha.
By the way, meneja anataka tuzungumzie issue nyingine kabisa ambayo tumeona hii leo Harmonize aliposti picha ya Konde Talent, Konde Search Talent. Yani kwamba anatafuta vipaji na ameanzia kusini Mtwara pamoja na Ruangwa. Kitu ambacho watu wanasema kwamba Harmonize ameona nini? Anatafuta wasanii kwa ajili ya kuwaweka Konde Gang, lakini kikubwa zaidi ni kumuona pale Master J akimweka miongoni mwa majaji ambao watakuwa wakitoa hukumu kwa hawa wasanii ambao watakuwa wanatafutwa. So far nataka tuzungumzie issue ya Harmonize kuanzisha hii.
Nani aliyeweka hiko kitu? Aliyepost nani?
Harmonize Instagram.
Wapi? It's a story.
Instagram anaanzisha Konde Talent Search.
Ya kwamba talent.
Na judge kaweka pale, yupo Wema Sepetu, yuko DJ7, yupo Kimambo, yupo B-Boy, yuko Master J, lakini pia yupo na Lulu Diva kama sikosei.
Kwa Master J hapa mnaweza mtukosea. Na hii lazima iende. Na tena nilikuwa sijaona hapa. Ameposti sasa kwenye ukurasa wa Instagram ya kwake.
Kabisa.
Haya, asubirie kichambo changu. Nasema sijui. Tusitembele, hatutaki kutembelea upepo. Master J tumeshaambiwa upinde. Tunamletaje huku? Hiyo kuna vitu vya hovyo kabisa tunafanya. Kwani Alikiba sasa ametuthibitishia kwamba yule mtu sio sahihi? Au nani katuthibitishia? Unajua amo sometime kuna vitu anavifanya au sio bana? Sisi tupende navyo. Umeelewa? Umeshaambiwa huu upinde. Na sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu. Yaani upinde unakuja kwenye mambo ya I say hii hapana. Na hii iende. Ama kwa Master J mtukosea.
Kwa nini sasa?
Kwani wamepotea watu?
Lakini Master J miongoni mwa majaji wazuri.
Wamepotea watu. Master J kama nani bana? Master J kama nani bana? Master J mshamba mmoja tu bana. Master J mwenyeji.